Hao barani Afrika, sababu wachezaji wanataka ndoto zao kusicheza mashindano makubwa. Kwa mwakani natarajia tena watashika nafasi ya tano, sio ya tatu, kwa kulingana
Kwa hiyo wanaweza kaishia hatua za awali kabisa.
she, kwa sababu Yanga mwaka huu katika CAF Champions League tunaanza hatua ya pili sisi na National pamoja na Mamelodi, wakubwa wenzetu TP Mazembe, umeelewa? Ndio wakubwa wenzetu, tunaanza kwa hatua za pili baada ya chekechea, hapo nakuja Yanga Africa, ndio tunapangiwa timu, tukishinda tunaingia hatua ya makundi kwa bingwa barani Afrika. Simba na Azam. Azam ataanzia chekechea. Chekechea hapa hapa unakutana na Suna, unakutana na Sports Cafe su nani anakondoa cha, ndio? Naye Simba naye ataanzia chekechea katika mashindano ya Ruza. Akienda chekechea hatua ya kwanza, atakuja hatua ya pili, alafu ataingia hatua kama ikibatika hatua ya makundi. Kwa sababu kikosi hiki ujue wameshika nafasi ya tatu kikosi hiki ni kwa sababu mwaka uliopita wamesajili kikosi cha kabingwa. Umeelewa? Wameshindwa kuna kabingwa, wakaenda kuna ligi kuu, wameshika nafasi ya tatu. Kwa mwaka huu watasajili kuna kikombe cha Maruza. Ndio maana mimi naona wataenda nafasi ya tano kwa sababu ile quality tofauti inapungua.
Inapungua, inashuka.
Si unanielewa?
Kama walichagua kwa Champions League wako nafasi ya tatu.
Wako nafasi ya tatu. Sasa ndio kuna kombe la Maruza.
Wamesajili kwa kombe la shirikisho.
Maruza, usiogope. Maruza waliofeli.
Tunawaheshimu.
Mpira tunaheshimu, kwa ndio mpira. Kwa tuzungumza mpira tunaheshimu. Wapo kuna kombe la Maruza waliofeli. Kama wangekuwa vidume kweli, vidume tupo CAF Champions League na Watanzania wanaunga mkono timu inacheza CAF Champions League. Kwa hata Watanzania leo Azam kama wana mashabiki watapata kile kijimbo ukisikia cha CAF Champions League, wanakisikia kijimbo chetu kile, tutaimbiwa wawili tu, sisi pamoja na Uzamadishi.
Kile
Nembo ya CAF Champions League ikikaa hapa, taifa inasimama, dunia inajua mwanaume yupo kwenye CAF Champions League. Wao watakuwa na nembo yao la kombe la Maruza, wana nembo yao, hawapigi ule wimbo hata kwa dawa.
wanapiga bana zote zile
She tofauti. Ile ni nyimbo kwa ajili ya CAF Champions League, ni kama kombe ambayo unafikia Europa Champions League, wana kijimbo chao.
na UEFA cha kwao.
UEFA wana jimbo chao. Unaelewa? Sisi tuna wimbo wetu ambao utapigwa peke wao, hawatapigiwa.
Wataingia bubububu.
Watakuwa na bahati nzuri sasa hivi mashabiki wa Simba ni lazima jezi zao waweke kile kinembo cha kombe cha Maruza kikae hapa, wajulikane wakitembea hawa ni Maruza. Na sisi Yanga Africa timu yenye hadhi ya nyota tano tutaweka hapa hapa nembo ya CAF Champions League hapa.
Na zile nyota zitakuwepo.
Nyota hizi hapa zio kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara, sisi tuna nyota zetu hapa
Ndio hizi naona na wewe kidogo.
kama kawaida. Sisi finalist watarajiwa CAF Champions League.
She, tuzungumze sasa. Wewe unaona kama panakwama kule, unahisi panadorosha mpira wa Tanzania?
Mpira wa Tanzania hata udoroshi. Yaani mpira wa Tanzania utakwama tu pale Yanga Africa tu itapotea katika ramani katika mpira nchi. Yaani tunu ya nchi hii, neema ya nchi hii, baraka ya nchi hii imeletwa na Yanga Africa. Ndio muasisi. Unachojua chama cha Chafati kimeanzishwa na Yanga Africa. Chama cha CAF 54 kimeanzishwa na Yanga Africa. Mashindano ya CAF Champions League yameanzishwa na Yanga Africa. Ndio muasisi. Umeelewa? Kwa nchi hii itatetereka, itaingia kinzani ni pale tu Yanga Africa itapokuwa ni giant sleeping, atapodondoka. Lakini Yanga Africa ipo, hata hizi timu zingine zikishuka. Kwani sio kwa kushuka daraja mwaka 89 ushasahau? Baada ya siku hawakuwabeba. Sio? Kwa hata akishuka mwenye mpira wake yupo, wa Afrika yupo, sisi Yanga Africa ligi kuu sisi tupo, mwenye mpira wake. Hata washuke wote, CAF anatambua mwasisi wa mashindano haya ya CAF Champions League ni Yanga Africa. Mwaka 98 alianzishwa mdogo wangu, timu ya kwanza ni Yanga Africa, afu anafuata National, afuata Mining Rangers. Sisi wenye mpira wake tupo. Ndio maana CAF watambua kama timu yenye hadhi ya nyota tano. Tuko wachache tu. Yuko Yanga Africa, yuko Esperance de Tunisia, yuko National, yuko TP Mazembe, ndio wakubwa hao wa Afrika. Yaani Afrika unapokaa kujadili, wanajadili hao wakubwa. Ndio maana CAF ikafika hatua hapa kutoka Yanga Africa. Kwani hajamuona Moses Katumbi pale Kongo? Hajamuona?
Na Mangungu.
Hajamuona Mangungu?
She, wamempigia kura kijana mdogo miaka 37.
Kuna watu hawamtaki Mangungu. Kwa hiyo wamwache.
Wamwache afanye kazi zake brother. Si unanielewa?
Angusha timu inavyosemekana.
Nani?
Yeye Mangungu. Wanasema anaangusha timu.
She, Mangungu nimemwambia atoke hadharani. Atoke hadharani kwa sababu
Wampigia simu.
ni mtu wangu, ni kiongozi na alikuwa mbunge, si ndio? Nimwambia atoke hadharani Mangungu kwa sababu mwaka jana Mo Dewji kuna sajili wachezaji kuna mtandao kuna sema mnamtaka nani? Uongo kweli?
Niliona.
Ah, sema uongo kweli?
Niliona ameandika.
Hiyo kuona haina maana na kuuliza kama uongo sema mwalimu ni uongo, kama ukweli sema ni ukweli.
Kweli.
Ni ukweli. Akasema mnamtaka nani? Wakasema sio Miquissone. Kwa tafsiri ya haraka haraka, mwaka huu ambaye ameangusha ni Mo Dewji kwa sababu wachezaji wamesajili ni Mo Dewji. Yaani kikosi cha Mo Dewji alivyosajili ndio Simba imeenda nafasi ya tatu. Mwaka juzi wamesajili kina Mangungu, Simba ameshika nafasi ya pili. Unaelewa sijui? Kwa anguko la Simba manake ambayo ni kiini ni nani? Ni Mo Dewji. Kwa hiyo Mangungu atoke hadharani amwambie hii kikosi mnasema ni kibovu, haya sajili ni Mo Dewji. Na Mo Dewji hajatoa pesa karibia miaka miwili ya usajili.
Hajatoa pesa, wengi wanasema hivi.
Sikiliza, sio mimi. Mshauri mkuu wa Mo Dewji aliandika kuna peji yake, Magoli aliandika akasema sasa hivi nitamshauri atoe nini?
Atoe pesa.
Atoe kwa tafsiri kama atoe pesa maana yake alikuwa atoe nini?
Atoe pesa.
Sasa mimi nasemaje sasa? Kama mshauri mwenyewe akasema kwa atoe pesa na Mangungu azema sema huyu jamaa kwa atoe pesa, ndio maana Simba imedondoka. Kwa kiini cha kwanza cha kuondoka cha kumla kichwa ni Mo Dewji, sio Mangungu. Haya, Mangungu ana shida gani? Tuseme na Mangungu ana shida gani?
Wanasema uongozi namna ya kuendesha timu unamshinda.
Mangungu hawezi kuongoza timu brother. Mo alichofanya kumleta try again ni kama mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi. Mangungu kuna kikao anaingia ni kama mjumbe wa nyumba kumi tu. Hana mandate yoyote ya kufanya chochote. Mwenye mamlaka manake ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na CEO ndio wenye timu. Mangungu hana fedha. Fedha ambao bodi ya wakurugenzi wanadhamini ndio wanazo zile fedha. Mangungu anatakiwa tu aseme ambao na Simba kwa huyu jamaa atoe fedha na timu yetu hivi kwa upande wa chama, lakini kiuhalisia Simba inaongozwa na Mangungu. Simba inaongozwa na CEO Kajula pamoja na nani? Na Try ndio bodi ya kurugenzi na CEO wake. Sasa unapompiga Mangungu, Mangungu anakosa yake kibinadamu kwa sababu anatakiwa sema ukweli na kaa kimya na anaujua. Kwa tajiri amesusa.
Basi watafute mwekezaji mwingine, naona sasa.
Nipo hapa. Kidume.
Ukafanyaje?
She, kama mtu anauza viberiti anaweza kuidhamini Simba, mimi nashindwaje?
Wewe kwa
Bodaboda zangu zote hizi hapa, bodaboda hizi. Bodaboda kiberiti pibe hela nyingi.
boda boda. Ana boda boda pia za multi.
Siza bana. Wewe mtu muuza viberiti kama ameshindwa, sisi tupo tawasaidia. Mimi nipo.
Pengine nadhani wakina Jobe inabidi wasajiliwe au mbona umecheka nimetaja Jobe?
She, je, wewe ni kwa mtu wa kwanza kusema
Hamna mali.
hamna mchezaji.
Onana.
She, mimi nisema hivi, ligi ya Rwanda haikopa ipo nafasi hata 48 kwa ubora barani Afrika. Yaani kuingia tu ya makundi waliingia 2016, 17, 16, 16, 17 katika hatua za makundi kombe la shirikisho.
Na akatolewa mapema.
Mai
Moja.
wewe unatafuta mchezaji huko kwa Rwanda.
Onana.
Alipokuja mmeona wenyewe hawamtaki. Hawamtaki, wanamta bisho.
Kwenye timu
Wenye timu hawamtaki. Lakini kipindi cha usajili tuliwaambia uso mchezaji. Yaani MVP wanasema tu Rwanda aje Bongo nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika ligi hiyo. Se mchezaji ambao wa ligi daraja ya 3 daraja ya 4 hapa Bongo akienda Rwanda anakuwa MVP. Se ligi nafasi ya 6 kwa ubora. Unganisha na Rwanda ligi nafasi ya 48 kwa ubora ipo barani Afrika.
na washiriki Champions League.
Hawa shiriki hatua za chekechea tu wanaanzia chali.
APR ya Rwanda hiyo.
Halafu unaenda kuchukua mchezaji unasema aje Bongo. Sisi tunaenda Kongo. Sisi tunaenda Ivory Coast kuchukua kuna mpira.
Kwenye mpira.
Bingwa, yani bingwa wa Afrika.
Kombe la AFCON, bingwa Afrika. Anatoka Ivory Coast. Kiwanda cha mpira sasa hivi Afrika, kiwanda. Wanazungumza ASEC ndo anazalisha sana kuliko sehemu yote. Sisi tunaenda ASEC tunachukua. Yaya Toure kwa Toure wote wanatoka ASEC. Sisi tunaenda ASEC tunachukua MVP wao.
Na bado wanaendelea kuzalisha.
Wanazalisha mama. Tunachukua Stefan Aziz Ki pale MVP wao Ivory Coast pamoja na ASEC. Tunachukua tunaleta kwetu. Unaelewa sio bora na wao wengine? Hawa Rwanda hata AFCON hajawahi kushiriki, maskini ya Mungu. Unaenda kuchukua mchezaji tu unaona unasema ni mchezaji.